Jamii tumeipata yetu ya kwetu, ni furaha, ni furaha. Sasa tunayo yetu ya kwetu. 106.2 JAC FM.
Siku hii ya leo, siku ya Jumanne ya tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2024, mie Dasiti ningependa kabisa kukuelezea kuhusiana na haki za watoto, na siku zote inatangulia kusema kwamba mtoto ni yule aliye chini ya umri wa miaka 18, yani 17 kushuka chini, ama amekuja leo ulimwenguni, ama na umri wa 0 hadi 17. Na hizi haki za watoto ni haki ambazo yeye mwenyewe kuna baadhi ambazo anazifahamu na kuna zile ambazo yeye mwenyewe hazifahamu, lakini wewe mzazi, wewe mlezi, ni jukumu lako kuzitekeleza ili na yeye aweze kufahamu, ili na yeye aweze kutambua kwamba okay, kumbe kuna kitu fulani, kuna kitu kadhaa ambacho kinapaswa nikipate, ama kuna huduma fulani ambayo napaswa niweze kuipata. Kwa hivyo siku hii ya leo nazungumzia kabisa kuhusiana na haki ya kutobaguliwa, kutombagua huyu mtoto kikabila. Manake mtoto pia hubaguliwa na mambo mengi, lakini siku ya leo naongea kuhusu kabila, kuongea maongezi yake, anaongea lugha gani. Manake kuna vile ambavyo utapata mtoto katika boma ama katika jamii nzima, labda mtoto anaongea lugha fulani, lakini pale katika boma, katika jamii, ile kabila haliko pale, ama hawa watu ambao wako na akili zao, watu wakubwa ambao wamezidisha umri sasa, ambao wanaweza kujiamulia wenyewe, wanaongea lugha tofauti, lakini labda pia wamechukia kabila fulani, wamechukia kabila fulani. Sasa utapata kwamba mtoto anabaguliwa kulingana na ile kabila. Yeye anaongea kabila yake tofauti, wengine labda pia hawaelewi, lakini sasa kwa vile hawa wengine nao wanachukia ile kabila, hata akiongea neno lolote ambalo hawa wengine hawajafahamu, basi moja kwa moja hufikiria kwamba ni matusi, hufikiria kwamba amedharauliwa, hufikiria ya kwamba anaongea vitu vyake ambavyo havieleweki. Utasikia ushaanza kutukana wenzako, ushaanza matusi, lakini ni vile ya kwamba washaweka dhana ya kwamba hilo kabila halifai, hiyo kabila ni washaichukia kwa njia moja au nyingine. Kwa hivyo utapata kwamba huyu mtoto yeye, unajua mara nyingi mtoto anashika ile lugha ya mama kwa sababu mama ndo anashinda naye masaa mengi, anamfundisha lugha hata kama sio ya mama, lakini anamfundisha lugha kama ni ya kitaifa, kama ni yake mama ama ni kule ambako alioleka pia, utaona ya kwamba huyu mtoto naye anashika kabila fulani. Lakini sasa ndio hivyo, kama kumeingia katika kabila mbili tofauti ambazo labda zinatofautiana kwa njia moja au nyingine, utapata kwamba pia huyu mtoto anabaguliwa, lakini mtoto ana haki yake. Huwezi kumbagua kwa sababu ya kabila, kwa sababu wewe ndo umemfunza, ama amefunzwa kwao, amefunzwa na mlezi wake, ama amefunzwa na mzazi wake. Sasa wewe kwa nini umbague kikabila? Na wewe uko na kabila yako, na wewe ongea kabila yako. Sasa shida ni kwamba utapata ya kwamba mtoto anabaguliwa, na hiyo kubaguliwa sasa ndio huwa haipendezi, kwa sababu yule ni mtoto, haelewi vitu vingine. Nishakwambia ya kwamba mpaka uweze kumfunza, mpaka uweze kumwelimisha, mpaka uweze kumwelezea aweze kufahamu ya kwamba okay, kumbe hii ndio sawa, hii sio sawa. Kwa hiyo mtoto ana haki ya kutobaguliwa kikabila. Usimbague mtoto kikabila. Wewe labda tuseme ni Mdigo, unachukia Mduruma, ni mfano tu. Sasa kwa vile ule mtoto labda mzazi wake mmoja ni Mduruma, ukishamuona tu ile chuki inakuingia katika mwili wote, akili yote, mwili mzima wote, unamchukia mtoto, unambagua paka unasema nyi Waduruma nendeni kwenu, ama wewe Mduruma kaa kando, unakula vibaya, ama kitu chochote akifanya tu unafananisha na kabila lake tayari. Sijui nini kama unaona, yani watu wako hivyo, sijui nini nini kama unataja lile kabila, unambagua paka hata kama imefika wakati wa kula, unamwambia wewe nakula vibaya kama unataja lile kabila, wewe kaa kando, ni mtoto ushambagua.
Sasa inakuwa haipendezi, yule mtoto hata hafahamu. Mtoto yeye anakula na wenzake, mtoto anacheza na wenzake, mtoto anataka kuingiliana na wenzake vizuri, lakini sasa kwa vile yeye ako kabila lingine unambagua. Ikifika wakati wa kumnunulia nguo unamwambia, ah, we ni wa kabila kadhaa, unataja lile kabila. Nyinyi nguo zenu ziko hivi kama kina fulani, yani unataja lile kabila. Sasa unakuwa yani mtoto paka anashindwa, kwani hii kabila iko na shida gani? Yeye haelewi maskini, yeye amekuwa, amefunzwa, amefunzika, ameelewa, anaongea. Sasa na yeye akisema kitu ama kama unataka kumfanyia kitu, wewe mwenyewe unambagua. Ama yule jirani pale kando amechukia lile kabila. Sasa utapata hapendi pia yule mtoto acheze na watoto wenzake. Kina fulani ushaanza, nyinyi ni washari kama, yani kila kitu kinafananishwa na lile kabila lake. Huyo mtoto anabaguliwa, msicheze naye huyo, manake mkicheza naye si mnajua kina fulani. Sasa tayari yule mtoto ashaingizwa katika lile kabila. Unapata kwamba sasa mtoto anasumbuka, maskini ya Mungu. Yeye hata haelewi yeye ni Mkikuyu, ni Mkamba, ni kabila gani, Mdigo, Mswahili, yani anashindwa kabisa. Sasa utakuwa unampatia wakati mgumu, unampatia kipindi kirefu ambacho yeye mwenyewe atakuwa anatatizika. Manake akitaka kusonga hapa, unamsukuma, unamwambia wewe ni wa kabila fulani, unambagua, unamweka kando. Akitaka kushika kitu unamwambia hiki hakishikwi hivi, nyinyi mshaanza kina fulani. Unamtatiza kabisa, unampatia wakati mgumu. Kwa hivyo inakuwa hiyo haipendezi, mtoto hafai kubaguliwa kikabila. Ndio maana nakwambia mtoto ana haki zake. Kwa hivyo akisema vile anataka kitu fulani, wewe mfanyie kile kitu, usimfananishie na kabila lake. Ama labda pia atakuwa anahisi uchungu ule mtoto, unamjenga fikra ambazo yeye mwenyewe pia zitakuwa zinamsumbua. Sasa akifika nyumbani sasa anaanza hata kumwambia labda kama ni mama ama kama ni babake, nimeambiwa kule kwa kina fulani kwamba eti niko kama, unaona eh? Sasa inaleta chuki, inaleta ile kubaguliwa. Sasa itakuwa usiende, ndio hivyo mwanzo wa kubaguana ndio inaanza. Usiende pia huko kwao kwa kina, unaona, unataja lile kabila, inakuwa haipendezi. Kwa hivyo siku hii ya leo ndani ya Visiwa vya Raha nilikuwa nimekuambia kwamba usimbague mtoto. Mtoto ana haki ya kutobaguliwa kikabila. Kwa hivyo usimbague mtoto kikabila kwa njia yoyote ile, maanake utakuwa unamuumiza kifikra, unamuumiza yani akili zake, unamuumiza mwili mzima, maanake yeye haelewi. Utakuwa unamtatiza, unamfunga funga, unampatia wakati mgumu, maanake baada ya hapo anashindwa, haelewi kwani kabila la sawa ni lipi? Unaona, manake wewe ushambagua, lakini humweki katika lile kundi ambalo anastahili. Na hii dunia iko na makabila mengi ambayo Mungu mwenyewe ndio ameyaleta. Kwa hivyo wewe kama utakuwa unabagua, itakuwa haipendezi, itakuwa si vizuri, utakuwa unakosea hadi Mungu. Manake Mungu mwenyewe ndio alileta hizo kabila tofauti tofauti ndio watu waweze kutambuana. Lakini sasa wewe unambagua yule mtoto aende wapi katika huu ulimwengu? Na hiyo kabila ulionayo wewe, na hiyo nayo pia haiko sahihi kwa mwingine na mwingine na mwingine. Lakini nyinyi kama ni watu wazima, hiyo haina shida, lakini kwa huyu mtoto hafai kubaguliwa kikabila. Utakuwa hiyo ni hatia, ni makosa, utakuwa unakosea. Kwa hivyo siku hii ya leo, kama labda ilikuwa ni mawazo yako ama labda ilikuwa ni mazoea yako, kitu kidogo unafananisha hivyo, mtoto unambagua kikabila, unampeleka pale, unamsukuma na huku. Leo nakwambia kupitia masafa 106.2 JAC FM ambayo ndo nguzo ya jamii, nakwambia acha kabisa, usipunguze, acha kabisa, acha kumbagua mtoto. Kuwa mtu mzuri, mfunze mtoto, mweke katika njia salama ambayo anastahili. Ikifika hapo nasema asanteni sana kwa kutegea masafa 106.2 JAC FM. Mungu awalinde, Mungu awabariki. Asanteni sana. Naona takriban dakika 19 peke yake zimeweza kusalia ifike mwendo wa saa 3 za usiku, wakati ambapo tutakuwa tunaingia katika awamu yetu ya tatu, awamu ya mwisho, awamu ya bye bye. Usiondoke.